Bana, tuko na bwana harusi mtarajiwa hapa, tunapiga naye story, bwana Chidi Designer. Sheikh, kwema?
Kwema kabisa, salama kabisa.
Salama? Wajua watu wakishaingijiana na maana ni watu ambao ni pika pakua. Kwa hiyo tungetegemea kwenye red carpet hapa ungekuja na mama.
Mimi kidogo niko tofauti, ni mtu ambaye sipendi sana show off za kwenda kila sehemu na mtu.
Lakini yeye yule ni star yule. Kwa hiyo kwenye red carpet ni muhimu zaidi.
Sidhani kama lingekuwa lina umuhimu zaidi kwa sababu pia halina maana sana kubwa kwangu, na ndio maana nikaamua nije peke yangu.
Sawa, yeye kapewa mwaliko vipi? Hajakwambia lolote bana, baby wewe nenda tu, mimi nitakuja baadaye, au baby hivi.
Mimi hajaniambia.
Hajakwambia chochote.
Yeah.
Unajua lakini kapewa mwaliko.
Sijajua kama kapewa mwaliko.
Kweli? Hujaona hata kupostiwa?
Sijaona.
Sawa, lakini vipi so far maneno yamekuwa mengi mtandaoni kuhusu wewe na mwanamke wako. Watu wamehoji sana, walikuwa na mwanamke, ilikuwa hivi, imekuwaje? Hebu weka sawa leo.
Maneno ni mengi na uzuri wa mimi wakati nazungumziwa nilikuwa ndo niko na Jackie, kwa hiyo ambayo yote wameyazungumzia ni ya nyuma ambayo mimi nishakuyafanya na yeye alishayafanya. Kwa hiyo sikuona kama mapya sana kwa upande wangu, lakini mimi nilichokuwa naangalia kwamba nini natakiwa kufanya kama mwanaume basi.
Okay? Mama Chanja amezungumzwa sana mtandaoni, dada wa watu. Hivi anaendeleaje au ilikuwaje mpaka yakaisha na Mama Chanja?
Mama Chanja ni mtu ambaye amemzungumzia, lakini kwa upande mmoja au mwingine sikupenda sana kwa sababu ni mwanamke ambaye hajanikosea sana mpaka aongelewe vile. Lakini hakuna namna kwa sababu imeshatokea na huwezi kumwambia mtu acha kumuongelea mtu fulani, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay, ila mmeachana.
Tumeachana.
Muda gani?
Muda tu.
Kweli? Wengine wanahisi ni drama tu hii, labda mwisho wa siku itaisha.
Tulishaachana mbona.
Mlishaachana.
Yeah.
Kwa hiyo wewe na Wolper hamna drama, ni ile kitu ni real.
Mimi na Jackie, kwanza watu wanatakiwa kutambua kwamba mimi Jackie ni mwanamke ambaye namheshimu sana. Yaani ni mwanamke ambaye ananijua kabla sijawa suti bega, anayajua maisha yangu hapo nyuma, anajua jinsi ninavyohustle na vitu vingine pia, na ndio maana hata nilipokuwa na Jackie sikutaka kuyaweka sana kila mtu anifanyie interview, nilikuwa sipendi kutangaza kwa sababu ni vitu nadhani sikuvitarajia hivyo, lakini nilipokuwa na Jackie tulikuwa tu tuna amani, tunaishi vizuri na vitu vingine vingi.
Una muda gani huko na Jackie? Kwa sababu umetuambia kabla ya Suti Bega ni kitambo. Suti Bega tunajua ina muda kidogo.
Huko alikuwa ananijua zamani tu.
Nyewe kwenye mahusiano mna muda gani? Mna zaidi ya miaka 2?
Haifiki.
Haifiki.
Yeah.
Ulikuwaje ukamwamini huyu ndo atakuwa wa ndoa wewe mpaka ukamvisha pete?
Ni rafiki yangu, kwa hiyo naweza nikamvalisha pete kama haikuwa mchumba wangu, lakini pia anaweza akawa rafiki yangu kama zawadi nimemzawadia.
Unataka utuambie kwamba ni rafiki yako na sio nani yako kabisa?
Labda niliweke wazi, mimi na Jackie ni mtu na mchumba wake, tulikuwa. Umeelewa vizuri eh? Lakini vile vile naomba nimsifie Jackie, ni mwanamke ambaye katika wanawake ambao mimi nishaikuwa nao kawazidi baadhi ya vitu, kwamba ni mwanamke ambaye anajua kuitafuta pesa kwa jasho lake mwenyewe. Ni mwanamke ambaye kaeka kazi mbele, muda mwingine anafunga hadi saa 7, saa 8 pale kazini kwake. Kwa hiyo kutokana na mazingira ambayo yeye yuko nayo na mimi kazi zangu jinsi zinavyoenda, mimi ni mtu ambaye nafunga ofisini kwangu saa 3 naenda nyumbani. Unakuta kuna vitu haviko sawa, mwisho wa siku mnajikuta kila mmoja ajua vitu vyake.
Umesema mlikuwa naye, ilikuwaje? Mmeachana kwani?
Wakati niko kidogo kuna kitu ambacho kimeingia kiko sawa.
Kwa baada ile pete uchumba na hivi mambo yaendi.
Ya, baada ya pete ya uchumba, kwa na mimi nilivyoona yuko busy na mambo yake, kwa sababu yeye ni bado anatafuta na ana maisha yake mengine.
Yaani hapa tueleweshe vizuri. Yaani mmeachana. Kweli? Bwana.
Ngoja kwanza. Yaani hapo sasa ndo unanichanganya kidogo. Ndoa haina hii pete haina wiki mbili.
Yeah.
Lakini tayari mmeachana. Nini sababu?
Narudia kusema tena, katika wanawake ambao nishakuwa nao, Jackie ni mwanamke ambaye anapenda sana kupambana. Yaani mapambano yako mbele kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nafanya kazi, lakini vile vile nahitaji kuwa na mwanamke ambaye mara nyingi niko naye, mara nyingi hivyo. Kwa kutokana na mazingira ambayo yapo, mnafikia hatua kila mmoja anajua maisha yake na mwingine anajua maisha yake.
Umemwambia Vido hapo kwamba ulikuwa na kwenye mahusiano kwa muda mrefu kidogo. Zaidi ya mmejuana ya urafiki na kila kitu. Mpaka unakuja kuamua kwamba huyu sasa nataka ni awe mke wangu, manake kulikuwa kuna vitu vingi tayari umeshajua viko common, unajua tabia yake, unajua mbise zake, haso zake ambazo unasema unazifahamu, ulikuwa unazijua before. Haukuwa unaziona hizi kwamba zitakuja kusababisha matatizo hapo mbele.
Kwa upande wangu mimi sikuziona, lakini baada ya kuingia kwenye uchumba nimeziona. Sio mbaya sana kwangu, lakini na mimi sitaki tupotezeane muda. Kwa nikiona vitu ambavyo unaviona sitoviweza, basi naamua kukaa pembeni ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu bado nahitaji tufanye biashara. Ukizingatia Jackie ni mfanyabiashara, mimi ni mfanyabiashara.
Natamani siku moja mama yangu, mtu wangu wa karibu anahitaji kitenge, naenda dukani kwake, naenda kumnunulia, nampa zawadi. Kwa hiyo natamani tuendelee kuwa marafiki, natamani tuendelee kuwa washikaji zaidi.
Na huenda labda ni sababu ya hizi zilizoshtuliwa baada ya nyinyi kuvalishana pete, stories za kwamba Meja Kunta ikaboost kidogo, Young Killer na nini imesababisha labda.
Changamoto zipo nyingi, na isitoshe watu ambao wanamuongelea walishapita kwake, wanamuongelea yeye, ni watu ambao wenyewe walishamuongelea. Kwa hiyo mimi sikuziangalia sana, lakini pia nimeangalia baadhi ya vitu ambavyo hatuwezi tukaenda kwamba yuko busy, anapenda kufanya kazi, muda wote yuko kazini, na mimi kama mwanaume ambaye tumeingia kwenye uchumba, kuna muda mwingine nahitaji tuwe pamoja na vitu vingine kwa wakati wa kila wakati, au muda mwingine ambao unahitajika. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo viko sawa. Ili kulinda heshima, basi kila mmoja kajua maisha yake, na ndio maana ukaona picha pia zimefutwa.
Sawa.
Vipi kwa upande wa wazazi, walikuwa wanafahamu kwamba nyinyi mpo kwenye mahusiano, mnavalishana pete?
Upande wa wazazi wake nadhani wanafahamu, na upande wa wazazi wangu mimi pia walishafahamu baada ya kuvalisha. Kabla sijamvalisha sikuambia, lakini ikabidi baadaye waje wajue, wakaambiwa. Basi
Wao wanasemaje baada ya pete kuvalishwa, haijapita wiki mbili mmeachana, shughuli imeisha?
Shughuli imeisha.
kuna watu wanaoana bro, wanaoana leo kesho wanaachana, ipo kawaida sana. Vile vile mimi katika maisha yangu nimewekea kazi mbele zaidi. Kwa hiyo nikiona labda mahusiano hayako sawa, basi kulinda heshima kwa yule ambaye uko naye, basi ndio kitu ambacho nakiangalia sana. Kwa hiyo nisimseme vibaya Jackie, wala sijaona makosa yake ambayo ni makubwa zaidi ya kumsema vibaya hivyo.
Sawa, nirudi kwako. Tuanzie thamani ya ile pete. Tunaamini ilikuwa na thamani kubwa, na kitendo cha kumvisha mtu kitu chenye thamani kubwa mpaka unaachana naye kirahisi rahisi hivi ni swala gumu. Kwako vipi?
Urafiki wetu una thamani kuliko pete. Kwa hiyo mimi nadhani tumebakisha urafiki wetu una thamani kuliko pete.
Thamani ya pete ilikuwaje kwanza? Na nani ni chanzo?
Nani ni chanzo? Sijui.
Yaani unajua kwenye mahusiano kuna chanzo, eh. Yeye alizingua basi mimi nikaona acha niache, ama mimi nimezingua nikaona
Inawezekana mimi nimezingua, inawezekana ikazingua hivyo.
Huenda alikuwa hataki iwe public au?
Sijajua.
Unajua Wolper alituambia anatamani mwanaume wa kuzaa naye, na tulivyoona mpaka akakubali wewe kumvalisha pete tukajua ndo tayari. Sasa leo ukitupa hizi stories zitaweza kugonga headlines nyingi sana. Nyoosha, ni swala mmetaka liwe private kwa hiyo mnasema mmeachana, ama ni swala ambalo limekuwa na madhara sana kwake ndio maana akarudi bana Chidi tuiue tu kwenye mitandao?
Mimi kwenye maisha yangu huwa naangalia sana maisha ya mbeleni, na ni bado mdogo, nahitaji kutafuta pesa zaidi. Kwa mahusiano pia yapo, yatazidi kuwepo. Ukiona mahusiano yako sawa, linda heshima mwenzako, alinda heshima yako, maisha mengine yaendelee. Sioni kama ina sababu sana hivyo. Lakini tunaongea, tunacheka, tunafurahi, bado ni marafiki. Uzuri na mimi na yeye ni marafiki kabla ya mapenzi. Kwa sitegemei kumvunjia heshima hata siku moja.
Vipi unarudi kwa mama Chanja sasa? Wanasema hajakukosea.
Amna, amna, nipo naendelea na maisha mengine.
Nice.
Kwa Chidi, kwa hichi ambacho kilitokea, watu wakisema kwamba ilikuwa ni time yako wewe hapa kukupeleka mjini as a kiki, alafu mwisho wa siku ikawa kama hivi ambavyo imetokea ni kuachana. Wewe unalizungumziaje hili?
Mimi sijai kufanya kiki wala sitegemei kiki. Afu biashara yangu haihusiani na kiki. Siimbi, siact. Suti zangu zinajionyesha zenyewe kama ni suti bega. Hasa kiki za nini? Mimi ni mtu ambaye sifanyi kiki bro. Na mimi pia nafanya na watu biashara, watu wakubwa ambao wananiangalia, wananisupport. Kwa sitegemei kiki. Isipokuwa mimi ni mtu ambaye nikiona kitu hakiko sawa nakaa pembeni kabla tujawa maadui. Hicho ndio kitu ambacho nimekiweka sana.
Umejifunza nini baada ya hili kumvalisha mtu pete after 2 weeks mmeachana?
Hakuna kukata tamaa. Kwa hiyo kama akitokea mwingine anavalisha tena.
Sasa kafika hata 8.
Hata na
Afu wewe Muislamu Chidi, eh?
Nafikiri kuna watu
Kwa dini inaruhusu.
mimi Muislamu. Hata wanne.
Ulikuwa unasema?
mimi namuulizaje?
Mimi kuna swala nimelisikia mtandaoni, naomba tuweke clear hii. Kwa sababu ina wakati Wolper imetoka ile ya nyinyi kuvalishana pete, baada ya muda ukapata followers zaidi ya 30 pale pale. Wengine wakasema hata Wolper alivyoenda msibani, wewe ulisimamia kila kitu, gharama zote, mambo mengi sana. Yaani umekuwa by financial unatengeneza mazingira mazuri. Yaani unamjazia kibunda. Hilo ndo likakufanya bana huyu basi kashakolea, kashanipenda, umvishe pete. Lakini hamkudiscuss na hata yeye alikuwa hajui kama utamvalisha pete.
Mimi sikuwahi kuweka hela yangu pale kwenye msiba. Msiba upo umetokea, kama ninacho hata 1000 2000 nitachangia kama nacho, kama sina basi. Lakini sijaweka hela wala sijaweka kibunda. Isipokuwa ni mtu ambaye wakati upo kwenye msiba ndo tulikuwa kwenye kuongea vizuri zaidi, tunaliwazana, maisha mengine yanaendelea.
Ulivyoenda mpaka kumvalisha pete yeye alikuwa hajui. Yaani ilikuwaje ile scenario eh?
Hakuna ambacho hakijulikani.